Mmetoa msaada mwingine baada ya Mwanza, mmetoa msaada mwingine hapa Mwandaliwa Mbweni, Dar es Salaam, ikiwa ni kuelekea kwenye mchezo dhidi ya FC Bravo. Bila shaka mipango na mikakati ndio imeshaanza sasa.
Ya, mipango imeanza punde tu mara baada ya kumalizika mchezo wetu dhidi ya Pamba. Hapo hapo tukaanza maandalizi ya mechi yetu dhidi ya Bravos do Maquis. Ni mechi muhimu sana kwa upande wetu. Kwa hiyo lazima tujiandae na tujidhatiti kadri tunavyoweza. Kwa upande wa benchi la ufundi hatuna mashaka nao, wanaendelea na mipango na maandalizi yao katika eneo hilo, na sisi kwa upande wetu wa hamasa na maandalizi ya nje ya uwanja vile vile yameanza. Na kuanza tumeanza kwa kutoa sadaka kwenye kituo cha watoto yatima cha Mwandaliwa ambapo kiko Mbweni. Mbweni ndo nyumbani kwetu Simba Sports Club. Kwa hiyo tumeamua kuja kutoa msaada nyumbani kwetu Mbweni. Na baada ya hapo tutaanza hamasa za kuingia mitaani mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kufanya hiyo hamasa, lakini kuwauzia tiketi wana Simba. Lengo letu ni kuona mashabiki wanakuja ama wanaingia wingi zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na siku ya tarehe 27.
Na matarajio yenu kama idara ya habari ambao mnapambana kuhakikisha dimba la Benjamin Mkapa linajaa, lijae baada ya siku ngapi? Kwa sababu tushazoea Simba baada ya siku mbili, siku moja uwanja umeshajaa.
Siku mbili siku moja ni Simba Day tu. Matukio mengine ni nadra kujaza siku mbili ama siku moja kabla. Mara nyingi hadi siku ya tukio ama siku ya mechi huwa tunategemea kuuza tiketi, japo si aina ya kitu ambacho tunapenda sana. Tungependa kuona tunamaliza kuuza tiketi ama kila mtu ananunua tiketi siku moja kabla ya mchezo, inakuwa nzuri zaidi. Siku ya mchezo pressure inakuwa ni kubwa sana, na ukizingatia siku ya tarehe 27 ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Maana yake ni kwamba kwa wale ambao tumezoea kununua tiketi siku ya mchezo, mtu huwa anaamka anakwenda Gwambina ananunua tiketi, alafu anabaki ana hang hang maeneo ya Benjamin Mkapa pale, saa 8 ndo anaingia zake uwanjani. Sasa tarehe 27 unaamka Mtanzania, unakwenda kwanza unapiga kura. Ukimaliza kupiga kura ndio unaenda zako Benjamin Mkapa. Sasa wakati unakwenda kupiga kura unakuwa tayari una tiketi yako. Ukimaliza kupiga kura saa 3 saa 4 moja kwa moja unaelekea Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wito wetu mkubwa ni kuwahamasisha wanasimba kununua tiketi mapema ili siku ya mchezo yawe matukio mawili tu, kupiga kura na kwenda uwanjani. Usijiongezee tukio jingine la tatu, kupiga kura, kwenda kununua tiketi na kwenda uwanjani. Na siku hiyo ni siku ya off, mapumziko. Watanzania wote watakuwa mapumziko nyumbani. Manake ni kwamba hauna sababu mwana Simba ya kukufanya usiende uwanjani siku hiyo.
Okay, sawa. Bravo wamekuja kipindi gani? Kwa sababu tunafahamu sasa hivi mnyama anaongoza ligi, lakini pia malengo nusu fainali. Nimekuona juzi umesema jezi ambayo imezinduliwa ya mnyama ni jezi ya fainali, yani sio jezi ya kucheza sio nusu fainali, robo fainali, ni jezi ya fainali.
Sisi tunasema tunaianza safari yetu ya kombe la shirikisho tarehe 27. Break yetu ya kwanza ni nusu fainali. Yaani tukifika pale ndo tunasimama sasa, alafu tunaulizana twende mpaka ubingwa ama twende mpaka fainali. Break ya kwanza nusu fainali kwa sababu robo fainali tumeshacheza. Mara ya mwisho kushiriki kombe la shirikisho tulicheza hatua ya robo fainali. Maana yake ili uonekane kuwa taasisi yako inapiga hatua kwenda mbele ni lazima ufanye cha ziada. Maana yake kama uliishia robo fainali basi ujikongoje uende mpaka nusu fainali. Kwa break yetu ya kwanza msimu huu tunataka iwe nusu fainali, na insha Allah tunaamini kabisa break hiyo ya nusu fainali inapatikana kwa sababu ya ubora wa timu tuliyokuwa nayo, commitment ya wachezaji tuliokuwa nao. Wachezaji tuliokuwa nao asilimia kubwa wengi hawajapata mafanikio makubwa katika michuano ya kimataifa. Wengine ndio kwa mara ya kwanza wanacheza hatua za makundi. Kwa hiyo hata wao wanayo shauku kubwa ya kutaka kuipeleka Simba katika hatua kubwa zaidi, lakini hata wao kuandika historia kubwa zaidi. Simba imecheza robo finali, Simba imecheza finali, lakini sio wao walioipeleka Simba finali. Kwa hiyo wao na sasa wanataka Kuandika historia yao mpya. Kwa hiyo Karaboue Chamou anataka kuandika historia yake mpya ya kuipeleka Simba nusu finali, na yeye mwenyewe ahesabiki ya kwamba amepata mafanikio barani Afrika. Hivyo hivyo kwa mtu kama Debora Fernandes Mavambo, mtu kama Lionel Ateba. Kwa hiyo wao wenyewe tu peke yao wanayo hiyo kiu na shauku ya kutaka kufanya vizuri, kuandika historia yao wao binafsi. Historia yao binafsi inakwenda kuisaidia Simba kutimiza malengo yetu.
Kwa hiyo FC Bravo kaja wakati mbaya.
Amekuja wakati mbaya, wakati ambao Ubaya Ubwela umeshakubali na inaonekana kwenye ligi namna ambavyo tunafanya ubaya na ukatili wa hali ya juu. Tunakwenda kwenye michuano hii tukiwa tunaongoza ligi kwa gap la alama 4 kwa anayetufuatia, na tunakwenda kucheza michuano ya kombe la kimataifa tukiwa tuko very comfortable, vijana wetu wakiwa katika hali na morali nzuri, na ubora wa mchezaji mmoja mmoja umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo amekuja wakati mbaya sana, ni sawasawa na Idi ya kuchinja ile Idi al-Adha, alafu umuone mbuzi anakatiza mbele yako, utamchinja tu baba. Ndio wakati ambao amekuja Bravo, yani amekuja wakati ambao Simba anahitaji kufanya kitu cha hatari, ndo anakatiza mbele yetu, hatutamwacha baba.
E bana, sawa. Leo ni tarehe 23. Nikipiga hesabu zangu zimesalia kama siku 22 hivi ili dirisha la usajili lifunguliwe, tumuone mchezaji kama Mpanzu akitumika rasmi. Lakini mbele kuna michezo mitatu ya CAF Confederation Cup, dhidi ya FC Bravo, dhidi ya Constantine na dhidi ya Sfaxien ya nchini Tunisia. Pengine Mpanzu kwa namna ambavyo amejinoa na kukosekana kwake kwenye hii michezo kadhaa, akija anaongeza nini kwenye hii mashindano? Kwa sababu kwenye ligi tunaona ubaya ubwela umeshaanza kufanya kazi kama ambavyo mwenyewe umesema.
Ya, ataongeza kitu kikubwa sana kwenye timu yetu kwa sababu ni mchezaji wa tofauti sana. Katika wachezaji wote tuliokuwa nao Simba Sports Club na ubora waliokuwa nao, hakuna kama Elie Mpanzu kwenye upande wa characteristics za kiuchezaji. Ana vitu vya kipekee yake sana. Kwa hiyo anakuja kuongeza kitu kipya ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunaamini kuja kwake kuanza kuitumikia Simba kuna kitu kitaonekana ama kuna kitu kitazalika ndani ya Simba, na hicho kitu kitakwenda kuisaidia Simba kwenye michuano ya kimataifa pamoja na michuano ya ndani. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi zote za mbele, namba 7, namba 11 pamoja na namba 10. Ana uwezo wa kutokea pembeni, kushoto ama katikati, lakini kama hatoshi ana uwezo wa kupiga kutokea mbali. Kwa hiyo ukiangalia magoli yetu hivi sasa mengi tunayafunga ndani ya 18. Elie Mpanzu ana uwezo wa kupiga nje ya 18. Maana yake ni kwamba anakuja kuongeza idadi ya magoli ambayo yatafungwa nje ya 18. Atatusaidia pakubwa.
Sawa, umeiona hii picha? Imeandikwa tunatanua mabawa, ujenzi unaendelea. Na picha ulivyoiona hapo, na hii hapa logo ya Crown. Ukitazama tu hii picha na kuletea picha gani?
Mnaongeza mkoa.
Tunaongeza
mkoa, mnaongeza masafa.
Au unapenda lakini?
Sasa haiwezekani mimi mfano naongea hapa nasikilizwa Dar es Salaam tu, sijui na Pwani, haiwezekani. Nataka nikizungumza Tanzania nzima inisikilize. Kwa hiyo waambie mabosi wako kwamba wafanye juhudi kutanua frequency za Crown FM nchi nzima wasikie. Nikizungumza watu wa nyumbani kwetu Mtwara vijijini wanisikie. Nikizungumza watu wa nyumbani kwetu Maswa Bariadi wanisikie. Kwa hiyo watanue frequency za kutosha. So mtu unazungumza unasikika Dar es Salaam peke yake, inakuwa haina maana.
Kwa hiyo hata Mwanza wakusikie.
Mwanza wanisikie vizuri mno baada ya kumfanya vibaya Pamba.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.